Kwanza niwapongeze, nimeona Nkung'ungu mna uchungu na mali zenu. Sawa jamani? Ukiona watu wanasema bwana huyu hataweza kutusaidia, kwamba jua mtu anafanya nini? Ana uchungu na ile mali yake, anataka yule mtu ambaye atamsaidia kufanya nini? Kulinda ile mali yake, si ndio? Lakini lingine niwapongeze Nkung'ungu, mmetoa ardhi kubwa sana kwa ajili ya misitu, si ndio? Kwa hiyo haya tunayoyafanya ndugu zangu tuyachukulie kwa nini? Kwa makini. Ile ardhi tungeweza tukatumia kulimia tumbaku, si ndio jamani? Tungeweza kufanya kitu kingine, lakini tukaona umuhimu wa kufanya nini? Wa kuhifadhi. Ndio maana watu wana uchungu, au ndio maana tunataka tupendekeze watu ambao hawatatuhujumu. Tuko pamoja jamani? Kwa hili niwapongeze. Lakini kwa ajenda ya pili tuliokuja nayo, tumesema tumeunda hizi kamati, si ndio? Tumeunda hawa maaskari. Wataenda kusimamia nini kama hakuna sheria inayolinda vile vitu, si ndio? Si ndio jamani? Ukiwa na kitu kama hujakiwekea sheria unaenda kulinda nini? Utamwambia mtu umekosea hapo, umekosea wapi kama hamna sheria? Kwa jukumu la serikali ya kijiji, si ndio? Tunapozungumzia serikali ya kijiji, si tumeelewana vizuri? Serikali ya kijiji ni wananchi wote. Jukumu lao ni kupitisha sheria za kwenda kulinda au kwenda kusimamia haya tuliyokubaliana, si ndio? Kwa hiyo nimekuja na mwanasheria atatupitisha kwa summary au kwa ufupi zile miiko ambayo sasa tunaenda kusimamia watu wafanye nini? Waitii. Sawa jamani? Tunasema tunaenda kuweka walinzi. Mlinzi ataenda kulinda nini kama hakuna sheria iliyowekwa, si ndio? Si lazima kwamba tunasema kwamba hii shughuli hairuhusiwi, si ndio? Kwamba tukiona unafanya umekiuka, si ndio? Hii shughuli inaruhusiwa, lakini kuna utaratibu ambao unatakiwa kufanya nini? Ufuate. Si ndio jamani? Kwa sababu muda umeenda na tumekaa kwa muda, nitamuomba atatupitisha kwa ufupi yale mambo ambayo wenzetu wataenda kuyasimamia. Lakini hawa waliochaguliwa tutaonana nao kesho, tutawapa mafunzo, si ndio? Tutawapa hii miko ya kwenda kufanya nini? Kusimamia. Hatutawachagua tu tunawacha. Lazima tutakaa nao kwa urefu. Lakini mwanasheria hapa atatupitisha kwa ufupi vitu gani ambao tunatakiwa kwenda kusimamia.
Mi kazi yangu ni kutengeneza utaratibu ambao utalinda msitu wetu wa Igamba, Mpungwa na Lwao. Na huo utaratibu ndio unaitwa sheria. Ukienda tofauti unatakiwa uadhibiwe kwa kosa ulilolitenda. Sawa jamani? Na hiyo ndio maana ya sheria, ni utaratibu uliowekwa. Ukienda tofauti na ule utaratibu, basi unakuwa umekosa, umetenda kosa. Ukitenda kosa lazima uadhibiwe. Sasa hii sheria zitaitwa ni sheria za usimamizi wa msitu wa Igamba, Mpugwa na Lwao. Ndio jina la sheria hizi, na zitaanza kutumika baada ya nini kuidhinisha, then kisha zitapelekwa halmashauri kwenda kupitishwa na itatangazwa tarehe rasmi ya kuanza kutumika. So leo, so tukitoka hapa sema tayari ni sheria, hayo bado ni mapendekezo. Sawa jamani? Haya. Katika hii sheria kuna misamia nani maneno yaliyowekwa, lakini napenda nisome tu neno la maskauti. Maskauti hawa 10 maana yake ni watu walioteuliwa kwa ajili ya kusimamia, kulinda na kuelekeza eneo la usimamizi wa misitu. Ndio kazi yao kubwa. Sasa tuangalie makatazo ambayo yatalinda huu msitu wetu. Itakuwa ni kosa. Itakuwa ni kosa. Na tukumbushane kazi yenu hii ni rasimu iliyotolewa na halmashauri ya kijiji na imeletwa kwenu. Ninyi mtatoa maamuzi. Hapo sawa, hapo tunafanya marekebisho hivi na hivi. Sawa ndugu zangu? Itakuwa ni kosa kuweka makazi ndani ya msitu, kujenga, uruhusiwi kujenga ndani ya msitu. Na ukionekana umejenga ndani ya msitu, Utapigwa faini isiyopungua 50,000. Ina maana inaweza kuwa hata 1,000,000, ila isipungue 50,000. Lakini vile vile utalipa fidia ya uharibifu uliofanya ndani ya msitu. Sawa ndugu zangu? Kwa mfano Bwana Nandi anaenda kujenga ndani ya msitu. Ili ujenge, si utakata miti? Kwanza utasafisha eneo, utakata miti. Kwa hiyo ukikutwa utapigwa faini kwanza ya kuingia bila kibali, ya pili kukata miti, uharibifu wa mazingira. Na kwa mujibu wa sheria ndogo ya halmashauri, kila mti mmoja ukikata bila kibali faini yake ni 50,000. Kwa hiyo tutahesabu miti mingapi Bwana Nandi ameiharibu, tutapiga mara 50,000 na uharibifu mwingine wote ambao utakuwa umeufanya.
Leo tuko katika kijiji cha Nkung'ungu na tumekuja kama sehemu ya mashirikiano yetu na halmashauri ya wilaya ya Chunya katika kuhakikisha tunakuwa na kilimo endelevu cha tumbaku. Na tunapoongelea uendelevu, cha kwanza tunachoangalia ni mazingira. Tumbaku inakaushwa na kuni zinazotoka katika maeneo yapi? Kwa utakwa la kisheria, lakini pia hitaji la soko la kimataifa, na sisi kama watoto wa nchi hii au wana wa taifa hili tunawiwa kuhakikisha kwamba kilimo kinafanyika kwa njia ambazo ni endelevu, tunatunza mazingira na tunapata faida kutoka kwenye hicho kilimo pasipo kuathiri mifumo mingine ya maisha ya kiikolojia. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu chini ya mpango wa serikali wa misitu ya jamii, nasi tumeunga mkono hilo swala na tunashirikiana vizuri na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, na Nkung'ungu ni sehemu mojawapo ya mradi ambapo tunashirikiana na halmashauri ili kuhakikisha tunatengeneza, kwanza tunatambua maeneo ya misitu ambayo yanaweza katoa kuni na mazao mengine ya misitu, lakini tunashirikiana na vijiji na kamati za maliasili za vijiji katika kuandaa mipango ya usimamizi wa misitu na kujenga uwezo wa kamati za maliasili za vijiji ili kwa niaba ya vijiji na wananchi kwa ujumla waweze kusimamia rasilimali zao na waweze kufaidika na hizo rasilimali kwa ujumla, lakini huku tukiwa na kilimo endelevu cha zao la tumbaku, kwa sababu tunatambua tumbaku inatumia nishati ya kuni kwa sasa kwa ajili ya kukausha. Kuna teknolojia mbadala, lakini kwa sasa kwa kiasi kikubwa wakulima wetu wanatumia kuni. Tunataka kuhakikisha kwamba kuni hizo zinapatikana kwa uendelevu na mazingira yanakuwa salama. Tumeanza kwa Nkung'ungu peke yake kwa sasa hivi kwa sababu tayari kulikuwa na maandalizi yalishafanyika awali pamoja na timu ya halmashauri na wataalamu, lakini kuna vijiji vingine ambavyo tayari vimeshaanza kutenga maeneo. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni endelevu na tunatamani si tu Mkwawa, tutakuwa na wadau wengine pia ambao tutashirikiana nao, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanazalisha tumbaku na yametenga maeneo kwa ajili ya uvunaji endelevu wa kuni na matumizi ya mazao ya misitu, tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wote ikiwemo halmashauri kuandaa mipango na kujenga uwezo wa halmashauri za vijiji pamoja na kamati za maliasili za vijiji kuhakikisha zoezi hili linakuwa endelevu. Swala la mazingira ni swala mtambuka, bila kujali ni kampuni gani inatoka wapi na inafanya nini. Sisi kama kampuni wazawa tumejifunza kutokana na makosa yaliyofanyika huko nyuma. Tumekuwa na mpango au sera ya upandaji miti kwa wakulima wa tumbaku, miti 500 kwa kila hekta moja ya tumbaku zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini baada ya kuja Mkwawa tumefanya tathmini wapi zoezi hilo lilifanikiwa au sera hiyo ilifanikiwa, na tumeona kwamba ile sera haijaweza kufanikiwa kwa sababu tulitarajia wakulima wao wanakata kuni kutoka kwa misitu ambao walipanda wao wenyewe zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini ukitembelea katika maeneo haya utagundua kwamba zaidi ya asilimia 97-98 ya wakulima bado wanatumia kuni kutoka misitu ya asili kwa sababu ya uwezo wake kuzalisha nishati, upatikanaji wake. Na lakini misitu hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyoiumba, misitu ya miombo ina uwezo wa kuchipua unavyoikata. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ni fursa kwetu kubwa sana, kwanza kusaidia juhudi za kuhifadhi haya maeneo ambayo yameshavunwa ili yaweze kuchipua na kuwa miti baadaye itumike, lakini kuhakikisha misitu iliyopo inavunwa kwa uendelevu. Swali lako ni zuri sana. Tunaamini sisi wenyewe hatutaweza. Mdau namba moja ambaye ametuunganisha ni kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya.
Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kilimo cha tumbaku kinafanyika katika mazingira ya uendelevu ili kukidhi mahitaji ya soko, lakini pia kuhifadhi mazingira yetu wenyewe, kwa sababu mazingira yakiharibika tunaathiriwa wote, bila kujali unalima tumbaku au haulimi tumbaku. Kwa hiyo tunatamani sana baada ya kujifunza hayo makosa kwamba ardhi yenyewe ya kupanda miti kila mwaka miti 500 ni changamoto kuipata. Na kuna baadhi ya maeneo inasikitisha, unakuta wananchi au wakulima kwa sababu ni takwa wanafyeka misitu ya asili, alafu mle ndo wanapanda miti ya kuni. Sasa jambo kama hilo kwa mazingira linakuwa ni hatari sana. Kwa sisi tunashauri kwamba kama walivuna basi bado wanaweza kutunza yale machipukizi na anaweza kukua haraka zaidi kuliko hata hii miti ambayo tunaipanda. Kwa tunatamani na ni shauku yetu kubwa kuona kwamba makampuni mengine ambayo yananunua tumbaku kutoka halmashauri ya Chunya, lakini hata Tanzania kwa ujumla, tukiunga mkono juhudi hizi na tukawa na nguvu ya pamoja, tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa cha kubadilisha sekta ya tasnia ya tumbaku. Ni kweli kumekuwa na mwitikio chanya kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani kuanzia kwenye kuchagua, kuteua wajumbe wa kamati ya maliasili, kuwa na wale scout wa msitu, tumeona wananchi wanawiwa na wana kiu ya kuona kwamba rasilimali zao au maliasili zao zinatunzwa na zinatumika kwa faida yao wenyewe. Kwa hiyo wamekuwa na kiu na kuhakikisha kwamba hata wajumbe wanaoingia kwenye zile kamati ni wajumbe ambao wana uadilifu, wana uwezo wa kusaidia kijiji. Kwa hiyo rai yangu kwa maeneo mengine pia ya halmashauri ya wilaya ya Chunya, lakini na kote ambako kilimo cha tumbaku kinafanyika, kama wana fursa ya kutenga maeneo kwa ajili ya misitu ya jamii, kwa ajili ya usimamizi shirikishi wa misitu ya jamii, wafanye hivyo kwa wivu mkubwa, kwa sababu ni mazingira yao na ni kesho yao. Kwa tukifanya hivyo kwa pamoja, maana yake tunahakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi salama, lakini ni nchi ambayo itakuwa na uzalishaji endelevu wa zao la tumbaku. Lakini tusiangalie tumbaku tu, tuangalie mazingira kwa ujumla wake. Lakini tumefurahi kwa Nkung'ungu kwa jinsi ambavyo wananchi wenyewe wamekuwa na uchungu na ile kiu ya kuona mazingira yao wanahitaji yawe salama, lakini kuwe na utaratibu kwenye matumizi ya misitu, kuwe na usimamizi katika kile eneo ambalo misitu inaenda kutumika, na isiwe uvunaji holela na uvamizi na vitu vingine ambavyo haviruhusiwi kutokana na sheria za misitu na sheria ndogo za vijiji.
Kwanza napenda niwapongeze kampuni ya Mkwawa kwa kujitoa kufanya kazi bega kwa bega na serikali, hususan serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wameonyesha njia, lakini tunatoa shukrani za kipekee kwao. Pia tunawakaribisha wadau wengine, hasa makampuni yanayohusikana na kilimo cha tumbaku, kiige mfano wa Mkwawa kujali sana mazingira ili tumbaku iweze kulimwa kwa uendelevu. Hapa tuko katika kijiji cha Nkung'ungu, tuko na mwendelezo wa kuhuisha mpango wa matumizi ya misitu ya hifadhi ya kijiji cha Nkung'ungu ambayo iko mitatu. Zoezi letu tulianza Jumatatu ambapo tulikutana na halmashauri ya kijiji cha Nkung'ungu na waliweza kupendekeza majina ya kamati ya usimamizi wa msitu ambao walipendekeza majina ya watu 12 yakiwa ni uwakilishi katika vitongoji ambavyo vipo katika kijiji cha Nkung'ungu. Lakini leo pia tulikuwa na zoezi la mkutano mkuu kuweza kuyapitisha yale majina yaliyopendekezwa na halmashauri ya kijiji, lakini pia mkutano mkuu umeweza kupendekeza majina ya walinzi wa msitu au scout ambao watasaidiana na kamati ya maliasili ya kijiji katika kutunza na kuhifadhi misitu ya hifadhi ya Nkung'ungu. Vile vile mkutano mkuu ulikuwa na jukumu la kupitisha sheria ndogo za msitu ambayo imefanikiwa kupitisha hizo sheria. Lakini kazi hii tumefanya wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya tukishirikiana na wadau wetu kampuni ya tumbaku ya MKWAWA Leaf ambao pia wamesaidia kufadhili posho za wajumbe wa kikao, na wanafanya hivi kama juhudi ya kuunga mkono utunzaji wa mazingira, kwa maana wenyewe kama wadau wa zao la tumbaku wanasisitiza sana tumbaku ilimwe kwa kufuata utunzaji wa mazingira. Nimeona ushiriki mzuri wa kijiji cha Nkung'ungu. Hii inawezekana pia kwa sababu ili zoezi wajaanza leo, wameanza muda mrefu na wamekuwa wakitoa ushirikiano. Tunatoa wito pia Na vijiji vingine kwenye mikutano kama hii waweze kushiriki vizuri.
Mafunzo haya kwanza nimshukuru wakufunzi, pia namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Hizi zote ni jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa hivi vitu anaona wananchi wao kuwa nini niwapelekee. Mafunzo haya nimeyapokea kwa mikono miwili na nitasimamia sheria ndogo ndogo ambazo zimetungwa. Pia kiufupi, in short, katika mwenyekiti, tumeyapokea kwa upana mkubwa na kwa uzuri zaidi. Sheria zote tutazisimamia kwa upana. Pia kama kuna tozo kuhusiana na ofisi ya kijiji tutashughulikia. Kama kuna tozo kuhusiana na ngazi ya halmashauri pengine wilaya, nafikiri taarifa zitawafikia. Asante.
Pokea semina na maelekezo mazuri ya viongozi wetu wa kitengo cha maliasili, kwani mwongozo wao unaenda kututengenezea mazingira mazuri ya kuhakikisha misitu yetu tunailinda na kwenda kuitumia vema kwa mujibu na kanuni za sheria ya nchi inavyotaka.
Kwanza niwapongeze sana maofisa wa misitu kwa kuweza kutupa semina nzuri, na nilipenda sana hii semina, pengine ingeendelea, lakini kulingana na muda na jinsi mlivyotufundisha, ninaamini kabisa yale mliotufundisha tunaenda kuyafanyia kazi na tutakuwa walimu wazuri sana hata kwa wenzetu ambao hawajafika.
Tumefurahia sana kwa ujio wa wataalamu wa misitu. Tumefurahi kwa semina yao na tumewaelewa. Wengi tulikuwa hatutambui faida za misitu, lakini kwa sasa tumeshatambua faida za misitu. Tutaitunza vyema misitu yetu, hakutatokea uharibifu wowote ule. Viongozi waliochaguliwa tutawahimiza kama serikali ya kijiji waende wakaisimamie misitu yetu. Kwa wanawake wenzetu tumepewa ruhusa Jumanne, Alhamisi na Jumamosi tukaokote kuni bure, lakini kwa siku zingine tuwe wepesi kuja kuomba kibali kwa mtendaji wa kijiji kwenda kuokota kuni. Sio kuni tu, hata matunda pia na uyoga, mboga mboga aina zote zinazopatikana huko kwenye msitu wetu, kwenye hifadhi yetu iliyoko kwenye kijiji chetu cha Nkung'ungu. Wanawake tusiogope, asilimia kubwa wanawake tunajiamini.
Yaani hii misitu hatukujua, sasa hivi nimejua, na uongozi wangu nitaendeleza kuongoza kijiji cha Nkung'ungu. Kwanza ni washukuru wataalamu wote kutupa semina yote. Kwa wenzangu wote tusiwe wabishi kwenye vijiji, tukubaliane na serikali iliyochaguliwa madarakani.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.
Chuo cha VETA Chunya kiko katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, na ni chuo ambacho kilianza kufanya utekelezaji wa utoaji wa mafunzo mwaka 2023. Chuo cha VETA Chunya kimejengwa kwa kuwekewa miundombinu ya kuweza kuwezesha kutoa mafunzo ya ufundi stadi katika fani kubwa sita. Fani ya kwanza ni umeme wa majumbani, lakini fani ya pili ni ufundi uwashi, fani ya tatu tunasema ni ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo, lakini tuna uchomeleaji wa vyuma, ufundi wa magari pamoja na uhazili au sekretario.
Ni mwanafunzi katika chuo cha VETA cha Chunya na nachukua fani ya umeme. Na ningependa kuwashauri wenzangu ambao wako nje, vijana ambao hawana shughuli za kufanya, wanaweza wakaja hapa Chunya wakajifunza. Tusikae tu kusema tusubiri kuajiriwa na serikali. Ajira zipo, tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe, sababu tu kwa ujuzi tutakaopata hapa utatusaidia katika maisha ya mbeleni na tunaweza tukajiajiri.